Mume wangu, siku ya leo nilikuwa nakuomba usiondoke kwa sababu naona hali yangu sio nzuri, na jana umechelewa kurudi, najisikia vibaya.
Swala mimi kubaki hapa nyumbani haitawezekana kwa sababu nina mambo mengi sana leo ya kufanya, na kuhusiana na ugonjwa wako, kijana si upo hapa Whisper, wewe si ni kidume kabisa, upo hapo unazurura tu, unatembea mitaani au uloweke hata kazi unaoifanya. Naomba unisikize kwa umakini sana. Inabidi wewe sasa huo muda wako wa kuzurura uache, uanze kumhudumia dada yako hapa nyumbani. Una nguvu, jabari, shupavu. Hizo nguvu zako sasa, acha kutembea, funga hiyo miguu yako na uanze kumsaidia dada hapa nyumbani. Natumai nitakuwa umenielewa.
Mume wangu, Whisper ni mdogo wangu, afu ni mtoto wa kiume. Ukizingatia hichi kiumbe ambacho kipo humu ni cha kwangu mimi na wewe. Mbona unataka kunitukanisha na mdogo wangu, hmm? Wewe ndo mume wangu na ndio maana nimekuambia ubaki uniangalie hali yangu. Kweli na hali kama hii, wewe unaondoka unaniacha na unasema kabisa huwezi kuniangalia. Kweli mume wangu?
Unajua, kama ulivyosema, huyu ni mdogo wako, na mimi nimemwambia hivi kwa kuwa yeye ni mdogo wako, ni lazima akusaidie kazi. Laiti kama ingekuwa umezaliwa na mdogo wako wa kike, basi ingeyabeba majukumu haya yote. Kijana yupo shupavu hapa, kidume, atakusaidia kazi. Mimi natoka.